Kitu kimoja ni kwamba wanaume wengi wanaamini maneno ya mwanamke, wanaamini maneno ya mwanamke ambayo anaongea mbele zao kwamba sitorudia tena, nimekosa, unisamehe, sitorudia, ili niliteleza, shetani, bla bla bla. Lakini ukweli ni kwamba anachokifanya ndio uhalisia wa jinsi anavyokuchukulia, ndio uhalisia wa yeye alivyo, ndio uhalisia wa vile atakavyokuwa baadaye. Umemkuta yupo kwenye tabia fulani, umemkuta yupo kwenye mtindo fulani, yule ndo yeye. Maneno yake ambayo atakuja sasa hivi kwamba walinishawishi wale, tukaenda, nilishawishiwa, niliambiwa kuna faida, niliambiwa hivi. Yale ni maneno, matendo ndiyo yeye. Kwa asili wanawake hawaongei moja kwa moja, hawaongei moja kwa moja, wanaongea indirect way. Hawaongei moja kwa moja. Utasikia labda ilinitokea, nilijikuta. Unajikuta vipi wakati wewe ulifanya maamuzi, ulitembea ukaingia kwenye hiyo situation wewe mwenyewe? Mfano swala la kuchiti, unasema ilinijikuta tu, imenitokea. Imekutokea vipi? Na wanaume umekaa pale unasikiliza, bwana amekiri, amelia sana, bla bla bla. Wewe lazima ukutane na jambo, lazima. Ndio maana sasa hivi moyo wako unawaka moto, ndio maana sasa hivi una hasira, una huzuni. Kwa nini unaichukia nyumba yako? Nyumba yako unaona kama mzigo. Wengine mnakaa vijiweni ovyo, mnapoteza muda kwa ajili ndani, mkienda mnaona kama makelele, nyumba haina utulivu. Man, you are dead.